Miaka 1000 hivi kabla ya Kristo, wakati wa utawala wa Mfalme Sauli, maisha vijijini yalikuwa rahisi. Hata hivyo, Sauli hakuwa mtiifu kwa Mungu na akakosa imani. Bwana Mungu hangeweza kuendelea kumwamini. Kwa hiyo akamtuma nabii wake Samueli kuchagua mfalme bora. Huo ulikuwa mgao hatari. Kwa nini? Ikiwa mfalme Sauli angegundua, angemuua Samueli. Jehova alimwambia nabii Samueli amchukue ng'ombe ili aonekane kana kwamba anaenda kutoa dhabihu. Jambo hili lingemficha Sauli sababu halisi ya safari yake. Hatimaye Samueli akafika nyumbani kwa Yese huko Bethlehem. Yese alikuwa na wanawe wanane. Samueli alipomwona Eliabu mzaliwa wa kwanza alikuwa mrefu na mwenye umbo la kuvutia, akawaza, hakika huyu ndiye. Hata hivyo Bwana akamwambia Samueli, usidanganyike hata na muonekano wa nje. Mimi huona kilicho moyoni mwa mtu. Samueli akawachunguza wana wengine sita wa Yese, lakini Jehova hakumchagua Abinadabu, Shama au yeyote kati yao. Mwishowe Samueli akauliza, je, hawa ndio wavulana wote? Yese akajibu, yupo wa mwisho, Daudi, aliye malishoni akichunga kondoo. Samueli akasema, tuma watu wamlete. Jehova angemchagua yeye kweli? Kwa maoni ya ndugu zake isingewezekana. Daudi alipoletwa, ajapokuwa alikuwa mvulana tu, machoni pa Samueli alionekana mwenye umbo lenye kuvutia. Jambo la kushangaza ni kwamba Jehova akamwambia Samueli, huyu ndiye, mtie mafuta awe mfalme atakayefuata. Tangu wakati huo roho ya Jehova ikaanza kutenda kazi juu ya Daudi. Wakati ule ule katika makao ya kifalme, watumishi wa mfalme walikuwa wakijaribu kumtuliza mfalme Sauli aliyejaa ghadhabu. Mfalme mwovu Sauli akijua kuwa Mungu amemkataa, akawa mwenye hofu na hasira kali. Watumishi wake wakaanza kumwogopa. Wangefanya nini? Alihitaji kitu cha kumtuliza. Afisa makao ya mfalme akampendekezea muziki wa kinubi wenye kutuliza. Mpiga kinubi stadi akaitwa. Unajua alikuwa ni nani? Si mwingine bali ni Daudi. Sauli akapendezwa na Daudi sababu ya muziki wake ulimtuliza. Baada ya muda, Sauli akaenda kupigana na maadui wa muda mrefu wa Israeli, Wafilisti waliomchukia Jehova Mungu. Jeshi la Waisraeli wakapiga kambi katika bonde la mlima wa Elo, wakijipanga kwa ajili ya pambano katika upande mmoja juu ya mlima, na Wafilisti wakimsubiri kikaidi katika mlima wa pili.
Wafilisti wakamtuma shujaa wao ili awadhihaki Waisraeli. Alikuwa jitu la kutisha lenye zaidi ya mita 3. Aliitwa Goliathi. Kwa kila siku zaidi ya 40 usiku na mchana, Goliathi alivitukana vikosi vya Kiisraeli. Goliathi alipiga kelele, na vitukana vikosi vya Israeli, nipeni mwanaume tupigane. Sauli na jeshi yake walimuogopa. Hakuna aliyetaka kupigana na Goliathi. Daudi aliwapelekea chakula ndugu zake waliokuwa vitani. Hakuamini kuwa hakuna mtu yeyote aliyeweza kupigana na jitu hilo liovu aliyemdhalilisha Jehova Mungu. Kijana Daudi angefanya nini? Kwa ujasiri akajitokeza kupigana na Goliathi. Sauli aliposikia kwamba Daudi angejitoa kupigana, akatuma watu wamuite. Huku akitumaini Mungu, Daudi akamwambia, usiogope, mimi nitapigana naye Mfilisti huyo. Sauli akashangaa na kusema, wewe ni mvulana tu, huwezi kupigana naye. Daudi akasema, Mungu amenilinda wakati uliopita na atanilinda sasa kutoka mikononi mwa Mfilisti huyu. Lazima Goliati afe kwa kuwa amemdhihaki Mungu Jehova. Daudi alitumia silaha gani? Fimbo yake ya kichungaji, mawe matano laini na kombeo lake aliloliamini. Goliathi hakuamini macho yake, mvulana aliyekuja kupambana naye. Mimi ni mbwa hata unijie na mawe na fimbo? Nikaribie tu, nyama yako nitawapa ndege na wanyama wa mwituni. Daudi akajibu, unakuja kwangu ukiwa na upanga na mkuki na fumu, lakini mimi nakujia kwa jina la Jehova. Wafilisti wakaingiwa na hofu na kukimbia. Mungu wa Israel akawapa jeshi la Israel ushindi mikononi mwa Daudi, mvulana mdogo mchunga kondoo. Jonathan mwana wa Sauli alisikia kuhusu pambano hilo, alivutiwa na ushindi wa Daudi dhidi ya Goliathi. Baada ya kuona wivu, akapendezwa naye. Wakawa marafiki wakubwa sana. Jonathan akamwahidi Daudi atamuunga mkono hadi mwisho. Miaka kadhaa ya ushindi wa Daudi dhidi ya Goliathi, Sauli akamweka Daudi asimamie jeshi lake. Kadri ambavyo muda ulikuwa ukipita, Daudi akawa askari bora kuliko Sauli. Wanawake walikuwa wakimiminika kumwona Daudi na Sauli wakitoka vitani. Walishangilia kwa nyimbo, wakipaza sauti zao, Sauli amepiga maelfu yake na Daudi makumi ya maelfu yake. Maneno hayo yalimkasirisha Sauli. Akaanza kuwa na wivu, hasira na kumchukia Daudi, hata hakumwamini tena. Kwa hiyo Sauli Akafanya njama ya kumuua Daudi. Sauli alikuwa na binti yake mrembo aliyeitwa Mikal. Ingawa Sauli hakujua binti yake alimpenda Daudi, watumishi wa Sauli walitambua kwamba alitaka kuolewa naye. Sauli alipogundua hilo, akaona ni nafasi ya kumwangamiza Daudi kupitia binti yake. Sauli akampa masharti. Ili Daudi amuoe binti yake Mikal, ilibidi awaue Wafilisti 100. Daudi alikubali masharti hayo, japo Sauli aliamini Daudi asingeweza kuwaua Wafilisti 100. Na akiwa na kikundi kidogo cha wanaume, Daudi alienda kuua Wafilisti 200 zaidi ya alivyoambiwa na Sauli. Mbinu ya Sauli haikufanikiwa na akalazimika kumruhusu Daudi amuoe binti yake Mikal. Ilikuwa wazi kwamba Mungu Jehova alikuwa akimtegemeza Daudi. Hili lilimwogopesha sana Sauli. Tangu wakati huo, Sauli akawa adui mkubwa wa Daudi. Hata hivyo, Sauli aliuhitaji mziki wa Daudi wenye kutuliza, ingawa si kwa muda mrefu. Chuki ya Sauli ilianza kuonekana wazi. Daudi akakimbilia nyumbani kwake. Mkewe Mikali akamuonya, usipotoroka usiku wa leo, kesho utauawa. Daudi na kikundi chake kidogo cha wanaume wakaelekea nyikani kujificha. Sauli na jeshi lake wakamfuatilia Daudi. Daudi akalazimika kuingia ndani ya nyika, akikabiliana na hatari nyingi humo. Sauli akamtafuta kila mahali, lakini hakumpata. Hata hivyo, Sauli alidhamiria kumuua Daudi. Ijapokuwa ilikuwa hatari, Jonathan alienda kumtafuta Daudi ili kumtia moyo. Kumpata Daudi halikuwa jambo rahisi. Jonathan alimuhakikishia Daudi, usiogope, baba yangu hata kupata. Utakuwa mfalme juu ya Israel na mimi nitakuwa wa pili kwako. Wakahaidiana kushirikiana kati yao. Hata hivyo, ilikuwa mara ya mwisho wao kuwa pamoja. Muda si mrefu, Sauli akagundua mahali alipo Daudi amejificha. Akiwa na wanaume wapiganaji bora 3,000 wakamkaribia Daudi.
Hata hivyo, wapelelezi wa Daudi wakamwambia mahali Sauli amepiga kambi. Daudi akamvizia usiku wakiwa pamoja na binamu yake jasiri Abishai. Walinzi wote wa Sauli walikuwa wamelala usingizi. Daudi akamkuta Sauli akiwa amelala fofofo katikati ya kambi. Abishai akataka sana kumuua Sauli, akamnong'oneza Daudi, tafadhali sasa acha nimpige kwa mkuki mara moja tu. Daudi akamjibu, hapana, siwezi kufikiria kumdhuru mfalme mtiwa mafuta wa Yehova. Badala yake tuchukue mkuki wake na gudulia lake la maji, kisha tuondoke. Akiwa kwenye kilele cha mlima uliokuwa karibu na Daudi, akampazia sauti mkuu wa walinzi wa Sauli, kwa nini hukumlinda mfalme? Mtu angemuua. Tazama, huu hapa mkuki wake na gudulia lake la maji. Kisha akamwambia Sauli, ningeweza kukuua, lakini sikufanya hivyo. Naamini Jehova ataulinda uhai wangu na kuniokoa kutoka katika mikono ya maadui zangu wote. Sauli akamjibu Daudi, utabarikiwa, bila shaka utashinda. Baada ya hapo Daudi akaondoka na Sauli akarudi nyumbani. Waisraeli wakaendelea kupigana vita na Wafilisti, lakini kwa wakati huo mambo hayakwenda vyema juu yao katika milima ya Gilboa. Wafilisti walimzingira Sauli wakamuua, na wana watatu wa Sauli, mmoja wao alikuwa Jonathan, rafiki yake Daudi. Kisha pia mshale ukamkuta Sauli, wakamjeruhi vibaya. Badala ya kuuawa na maadui wake, akaangukia upanga wake mwenyewe na kujiua. Daudi aliyekuwa mwaminifu kwa mfalme mpakwa mafuta wa Jehova, alivunjika moyo sana, hata akayararua mavazi yake, yeye na wanaume wake wakalia na kuomboleza na kufunga. Pia akatunga wimbo wa kuomboleza, nimehuzunika sana, Sauli na Yonathan wamekufa. Ndugu yangu Yonathan, ulikuwa rafiki yangu mpendwa. Miaka michache baadaye, ahadi ya Mungu ilitimia, wakati ambapo Daudi aliyemtegemea Yehova alikwezwa kuwa mfalme juu ya Israeli yote. Baadaye Daudi akajenga makao ya kifalme Yerusalemu lililokuwa likiitwa jiji la Daudi. Daudi alipenda sana ibada, hata akapanga sanduku la Bwana liletwe Yerusalemu. Sanduku hilo lilikuwa takatifu, lilitumiwa katika ibada ya Yehova, lakini lilikuwa nje ya Yerusalemu. Baada ya kuchunguza kwa makini maagizo ya Jehova, makuhani na Walawi walifunika na kulibeba mabegani mwao. Kwa nyimbo za shangwe wakaliingiza sanduku hilo ndani ya hema. Ilikuwa siku kubwa yenye furaha kwa Daudi na Israel. Daudi akarukaruka kwa shangwe. Hatimaye ibada ya Yehova ilikuwa ikitangulizwa. Ijapokuwa Daudi alikuwa salama na mwenye furaha, Katika makao yake ya kifalme, alijua kuwa sanduku la Mungu wa kweli lilikuwa katika hema. Daudi alitaka kumjengea Jehova hekalu maridadi. Je, Jehova angekubali? Nabii Nathan alitumwa kwa Daudi kumjulisha uamuzi wa Jehova. Daudi alishangaa nabii Nathan alipomwambia ya kwamba kwa kuwa alikuwa mtu wa vita, hakustahili kulijenga hekalu, bali mwanaye Daudi ndiye angepewa pendekezo hilo la ujenzi wa hekalu. Daudi alivunjika moyo kweli kweli. Jehova akamwahidi Daudi kwamba utawala hautaondoka kutoka katika ukoo wake. Hatimaye mmoja wa wazao wake atatawala milele dunia yote. Huyo atakuwa mfalme bora kuliko wote ambao wamewahi kutawala dunia. Muda fulani baadaye, Daudi alijikuta katika hali yenye kuhuzunisha sana maishani mwake. Ijapokuwa alikuwa mfalme mzuri, alifanya makosa mazito. Pia alimchungulia Bathsheba, mke wa Uria, alipokuwa akioga na kumtamani. Akaagiza aletwe, kisha akalala naye, alafu akapanga Uria auawe vitani. Jehova alimtuma Nathan akamwambie Daudi kwamba amefanya dhambi nzito. Hata hivyo, kwa sababu ya hoja ya ufalme asingekufa, lakini angempa adhabu kali. Daudi alisikitishwa sana na makosa yake. Huku akilia akaandika Zaburi ya 51, Nioneshe kibali, ee Mungu, kulingana na fadhili zako zenye upendo dhidi yako wewe. Nimetenda dhambi, nami nimefanya lililo baya machoni pako. Bwana Mungu akamsamehe Daudi dhambi zake nzito. Kwa ujumla, Daudi alikuwa mfalme mzuri na mwaminifu. Utawala wake ulileta amani na ufanisi mwingi katika nchi ya Israel. Kuelekea mwishoni mwa maisha yake, Daudi alimkumbusha Suleiman mwanaye ambaye angeitawala badala yake. Masomo muhimu aliyojifunza maishani. Tegemee Mungu hata ikiwa hali ni ngumu sana. Simama imara na umtegemee Jehova Mungu hata ikiwa utalazimika kungoja ahadi za Mungu kutimizwa. Tembea katika njia ya Mungu na ukubali makosa yako. Usiache kamwe kumtumikia Mungu wa kweli na kumtegemea. Kumbuka mfalme aliyeahidiwa na Mungu kuwa mfalme atakayetawala milele atatoka katika ukoo wa Daudi. Ahadi ya Mungu kuhusu ufalme ilianza kutimia Suleiman alipokuwa mfalme wa Israel. Hatimaye kuendelea na kutimizwa kwa ahadi hiyo, Yesu alitiwa mafuta ili awe mfalme. Yesu ambaye sasa anatawala mbingu na duniani, ndiye mwenye haki ya kutawala dunia. Ataitawala dunia itakapokuwa paradiso. Chini ya utawala wa Kristo, Daudi na Yonathan watafufuliwa, watakutana tena. Ikiwa kama unataka kubarikiwa kama Daudi, endelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Utapata uzima wa milele pamoja na Daudi na Jonathan katika ulimwengu mpya wa Mungu. Wewe pia utapata thawabu kwa kumtegemea Mungu. Amen.